Mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Kishimba, Tausi Ngasa mwenye umri wa miaka 16 amekufa maji kwa madai ya kujitupia kwenye kisima cha maji chenye kina kirefu ambacho kinamilikiwa na chama kikuu cha ushirika KAKU katika eneo la Mhongolo wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga. Kwa mujibu wa mama mdogo wa binti huyo, Mariam Lucas, amesema kuwa chanzo cha tukio hilo hakijafahamika, ila jana alitoweka nyumbani akiwa na rafiki yake ambaye hajafahamika wakifuatilia kitabu kwa ajili ya kujisomea, na muda mfupi rafiki yake huyo alirudi kutoa taarifa za kudumbukia kisimani rafiki yake.
Nataka nifuate daftari wapi? Kwa rafiki yangu. Uwai sasa uje ufanyeje? Ufate mboga. Nikaingia kuoga. Nimaliza kuoga bado napakaa mafuta. Yule rafiki yake akawa amekuja. Akawa amekuja anasema, mama, Tausi amedumbukia kule. Ikabidi na mimi nivae haraka haraka nifanyeje? Nikakimbia kule. Ndio kukuta watu wamefanyeje? Wamejaa. Kuchungulia hivi wakawa wamenizuia kusogea pale. Haonekani.
Kwa mujibu wa shuhuda wa kwanza Simon Nashon, amesema kuwa alipata taarifa hizo jana majira ya saa 12 jioni na jitihada zake za kuokoa uhai wa mwanafunzi huyo ziligonga mwamba baada ya kamba aliyokuwa akiitumia kuzama kwenye kisima hicho kukatika, ndipo alipoamua kujiokoa yeye mwenyewe.
Na tukaja moja kwa moja hapa kutoa huduma ya kwanza. Ilikuwa mida kama saa 12. Tulipofika hapa, wakati tunatafuta kamba jinsi ya kumuokoa huyu, ikabidi tuunganishe kamba. Nikachukua suruali yangu mimi nikaunganisha ili tuangalie harakati ya kuingia humu ndani ya maji. Tuliunganisha kweli hiyo kamba katika itikadi za kumuokoa, ile kamba ilikuwa imeenda nayo ikakatika. Ikawa ni ngumu sasa kuingia ndani ya maji, ikabidi sasa nianze kujiokoa tena kwa upande wangu mimi. Huduma ya kwanza kwa kweli tulifeli.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi wa kata ya Mhongolo wilayani Kahama wamelaani kitendo cha kisima hicho kukaa wazi kwa kipindi kirefu, jambo ambalo kisima hicho kinaendelea kuhatarisha maisha ya wananchi wa eneo hilo, huku akiomba uongozi wa kiwanda hicho kufanya jitihada ya kudhibiti vitendo hivyo kwa kukifunika.
Nilikuwa na shauri hichi kisima kisifukiwe, ila kipigwe jamvi, waweke hata bomba lile la kupampu kama vile visima vingine vya kijiji vinavyofanya, ikusudi watu waendelee kupata huduma, kwa sababu ukisema kwamba ukifukie, kuna watu sio kwamba wote tunalingana uwezo, wengine hawana mabomba, kwa hiyo wanategemea sana hichi kisima. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri na nilikuwa naiomba serikali ya kijiji pamoja na KAKU washirikiane vizuri, wahusishe diwani wa kata, kama ni mwenyekiti, wote kabineti yote ya serikali ya kijiji ifanye mpango, wafunike, waweke hapa, wafunike, waweke zege, waweke bomba.
Yaani mimi serikali naiomba ituangalie kuhusu hiki kisima, kwa sababu kisima hiki ni hatari mno kwa maisha ya watoto wetu. Chama cha ushirika KAKU kije kitufunikie hiki kisima, kwa sababu madhara yake tunayaona.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mwenyekiti wa mtaa Mhongolo Emmanuel Nangale amesema kuwa kisima hicho kiliwekwa na KAKU kwa ajili ya matumizi ya kiwanda kipindi maji ya Ziwa Victoria hayajafika wilayani Kahama, huku akiwaasa wazazi na walezi kuwa makini na watoto wao kulingana na mazingira hayo kuwa hatari.
Mtoto binti wa form 3 kudumbukia kwenye kisima cha water pump ambacho kipo kaskazini mwa Mhongolo kwenye eneo la kiwanda. Na ni kweli tulifika eneo la tukio, tulikuta mwili wa marehemu, tuliwaita polisi, wakafika wakafanya shughuli zote za kuokoa mwili wa marehemu na hatimaye kuondoka nao. Na waasa tu wakazi wa Mhongolo, wazazi hasa wanaozunguka eneo la kisima hicho, wawahimize watoto wasichezee karibu na kisima kile.